Huko Mombasa kujadili mikakati ya kuboresha utoaji huduma na matibabu ya magonjwa ya figo nchini.
Na kongamano hilo la siku 5 limeingia siku yake ya pili hii leo. Sasa hivi nataka tuungane moja kwa moja na Francis Mtalaki ambaye anafuatilia kongamano hilo ikiwa ni siku ya pili, na kama unavyojua kwamba maradhi ya figo ameweza kuhangaisha wengi, hususan ile hali ya kwamba lazima ukasafishwe urudi. Labda ni yapi ambayo yamezungumziwa ambapo kama kuna mgonjwa anatizama Sema na Citizen kwa sasa atabasamu na kusema hii ndiyo njia ya kutafuta utatuzi wa tatizo hili?
Naam, Rashid, kufikia sasa ikiwa ndio kongamano hili linaendelea, ni kwamba zaidi ya wajumbe 400 wamekongamana hapa kutoka humu nchini na mataifa nyingine barani Afrika na dunia kuja kujadili swala hili la ugonjwa wa figo, na kwa sasa wengi wanajadili mengi kuhusiana na jinsi bima ya NHIF itakwenda kusaidia yule Mkenya ambaye anataabika na ugonjwa wa figo, maanake Wakenya wengi wanataabika. Lakini kwa mengi zaidi nipo na mmoja wa madaktari wa figo hapa. Daktari, songa hapa karibu, alafu tueleze umuhimu wa kongamano hili ama mkutano huu ambao mnakutana hapa kujadili swala la figo.
Asante sana. Oh, okay. Asante sana. Hii ni mkutano ambao tunaipanga kila mwaka ambapo tunaleta wajumbe ambao ni wataalamu kuhusu ugonjwa wa figo kutoka nchi ya Kenya, halafu hata nchi nyingine, halafu tunajadiliana kuhusu matibabu ambapo tunaweza kuwapea wagonjwa ambao wanataabika na ugonjwa wa figo. Hey.
Pia kuna swala ambalo limezungumziwa kuhusiana na bima ya NHIF. Ni vipi serikali kama vile Rais William Ruto amesema kwamba anahitaji bima ile kupungua ili Wakenya wengi waweze kumudu na pia iweze kuwasaidia wagonjwa wa figo. Itakwenda kusaidia vipi yule Mkenya ambaye anataabika na ugonjwa wa figo asiende India apate matibabu humu nchini?
Sasa hii ni swala maalum ambapo tumejadiliana pia, na ukijua kuna matibabu mbili ya ugonjwa wa figo. Moja ni kubadilisha figo ambao tunaitwa transplant, nyingine ya kuoshwa ambao tunaita dialysis. Na matibabu ya muhimu sana ni kubadilisha figo, transplant. Sasa kubadilisha figo hapa inagharimu kama milioni 106,600,000. Sasa hii inaleta shida kwa Wakenya wengi ambapo hawawezi kupata hiyo pesa kubadilisha figo ama kupata transplant. Sasa hii NHIF vile ikiwa wataweza kulipa hiyo gharama itawasaidia wagonjwa wengi ambao wako na ugonjwa wa figo. Na hapa Kenya tunafanya hiyo transplants kwa hospitali nyingi kama MP Shah Hospital, kama Kenyatta National Hospital. Sasa haitahitaji mgonjwa aende India kufanya hiyo transplant.
Alafu pia rais pia alitangaza baraza lake la mawaziri, akatangaza waziri wa afya. Unataka labda aweze kushughulikia nini katika sekta hii ya figo, ndiposa yale matatizo mnayoyaona kila siku yapungue na Mkenya pia aweze kupata matibabu yaliyoboreka?
Sasa ni muhimu sana kwamba tujadiliane jinsi ya kufanya mgonjwa asipate ugonjwa wa figo. Kwa mfano, watu ambao wako na ugonjwa wa sukari, ambao wako na ugonjwa wa pressure wanaweza kupata ugonjwa wa figo ikiwa hawata tumia madawa ya kutibu hiyo ugonjwa wa sukari na pressure. Hizi madawa pia ziko bei ghali, na ikiwa serikali itasaidia wagonjwa kupata hizi matibabu kuhusu kwa njia ya NHIF itasaidia sana kwamba hawa wagonjwa wasipate ugonjwa wa figo. Nyingine ni kwamba wale ambao wanapata ugonjwa wa figo pia matibabu zao zinagharamiwa na NHIF pia.
Serikali za kaunti zifanye nini pia zisaidie serikali kuu kufanikisha sekta hii ya afya?
So ni muhimu sana the county governments pia wanatusaidia, they have to educate wananchi wote kuhusu ugonjwa wa figo. Wale watu ambao wako na ugonjwa wa sukari, wale watu ambao wako na ugonjwa wa pressure, ni lazima wafundishwe kwamba wanaweza kupata ugonjwa wa figo, na hii ndio inaweza kusaidia watu wote kwamba wanaelimika na wanajua kwamba wanaweza kupata ugonjwa wa figo.
Asante. Pia tuko na mwenyekiti ama rais wa swala hili la masuala ya figo nchini, unafahamika kama rais, na pia tueleze labda katika upande ambao matatizo wanayopitia Wakenya ni vipi serikali itakwenda kubadilisha nyie mnayokaa katika sekta hii ya afya?
We are talking about access. We are talking about improving access to quality care. And we are talking about trying to eliminate barriers that inhibit or that prevent people from accessing quality renal care. Geographical access, And financial access. So what government can do now is to try to improve those accesses to the persons, make sure that people can access quality health care, remove barriers like geographical barriers, make sure that every other center can be able to offer, for example, not only dialysis but transplantation. I'm sure we now may be able to talk about how good we are at transplantation, but we are moving to the next level. We want to talk about deceased donor programs because we have done so well in offering living later. Now we want to move to deceased donation. And I'm happy that in this meeting, the chair or the leadership of the Tissue Authority is here with us so that they can expound on how we are going to move to the next level of offering that care.
Maoni yako kuhusiana na waziri wa afya endapo ataidhinishwa na bunge, ambao bunge pia wanamkaribisha rais leo bunge rasmi, ungetaka labda ashughulikie nini hususan katika masuala ya figo?
Ningetaka aangalie sana hasa maneno ya ama suala ya transplantation kabisa, kuangalia maneno ya madawa ili wale watu ambao wanapata transplant waweze kupata madawa, kwa sababu watu wengi ambao wanapata transplant wengi wanarudi kwa dialysis kwa sababu ya kukosa madawa hasa. Lakini ningetaka sana akimbize ile bill ama ile transplant regulation framework ili tuweze kuendelea kufanya hiyo deceased donor program.
Asante. Labda mwisho kabisa, upande wako utueleze labda katika masuala ya sheria mnahitaji nini bunge la 13 liweze kushughulikia nini, ndiposa madaktari kama nyinyi kazi yenu iweze kuwa kwa urahisi.
Asante sana kwa majina, naitwa Nduku Kilonzo. Mimi ndio mkurugenzi wa the Kenya Tissue and Transplant Authority, na vile katika hii conference tunaangalia vile ambavyo tunaweza kusaidia ndio watu ambao wanaugua kidney disease waweze kupata options ya transplant. Ukiangalia vile tuko sasa hivi, kuna wale ambao wako katika dialysis, na unajua tuko na dialysis center mingi sana katika Kenya, na ukiangalia cost ya dialysis ambayo NHIF wanalipa ni kama 76,000 a month, na tuko na about almost 6,300 people ambao wako on dialysis. Hiyo ni almost half a million shillings a month zinaenda katika different, not half a million, sorry, almost half a billion, 500 million shillings zinaenda katika mahospitali tofauti tofauti. Kama tungeweza kupata transplant services, hao watu wote tungeweza kuwatoa, ama wengi wao ambao wako na disease ambayo ni extensive, tungeweza kuwatoa kutoka hapo ndio waweze kupata transplant na i-reduce ile cost to NHIF ama to the government ya kuweza kuua watu, na pia ina reduce cost ya kwenda kila siku dialysis, watu wanarudi makazini. Kwa hivyo kazi yetu sisi kama the Transplant Authority ni kuweza kuensure kwamba kuna zile regulations ambao madaktari mahospitali wataweza kutumia ndio tuweze kupata transplant services. Asanteni.
Asante sana. Naam, ni wadau tofauti katika sekta hii ya afya, kitengo cha figo akizungumza nasi, na kwa sasa kinachofanyika ni kwamba tayari ile sehemu ya kwanza imekwisha kamilika, wanatoka, alafu wakirudi tena watakuwa ni wenye kujadili mambo mengi kuhusiana na sekta hii ya afya, hususan ugonjwa wa figo. Kwako Lulu na Rashid.
Naam.